Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi? Yale mazuri yangu yote yamefutwa, yamepotea. Ule upendo wangu juu yako huoni tena. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Haya machozi yanayotoka natamani uyaone, na nafsi yangu inateseka sana, naomba ujue, uyaone mapenzi yangu, uyaone mazuri yangu. Leo tunaishi hivi.
Esther, hivi unajua hata bado hajanisamehe bado? Eh? Ugomvi bado hujaisha, msamaha haujatoka. Halafu kibaya zaidi mume wangu anajua mimi ni house girl humu ndani. Naanzia wapi kumwambia kwamba nina ujauzito wako? Nina uhakika kabisa kwamba huu ujauzito ni wa Mati na sio wa mume wangu.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi?
Dokta. Ndio. Tiva yuko vizuri kiukweli, ulifanya kazi nzuri nikupongeza. Hakuna shida kabisa kuhusu jambo hilo. Hata usijali, usijali. Dokta bwana. Sawa. Hebu subiri kidogo. Pole na kazi.
Asante mume wangu. Habari za hapa, umeshindaje kipenzi?
Hapa nimeshinda salama. Sijui uko utokapo.
Salama, namshukuru Mungu nimerudi salama.
Ila naona kama umechoka sana.
Ya, ni kweli nimechoka.
Sasa twende nikakuogeshe.
Wow, umejueje? Hicho ndo kipindi ninachokipenda.
Samahani. Eti hii nguo utakuwa unaikumbuka?
We binti, kwani mimi ni nani yako mpaka nikumbuke nguo zako?
Lakini utakuwa umesahau. Hii nguo uliniletea wewe mwenyewe kama zawadi.
Kutoka.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi? Kwa nini leo imekuwa hivi?
Kaleni, umenipa jeraha kubwa sana ndani ya moyo wangu. Natamani nikufanyie kitu kibaya.
क्यों आज हम ऐसे जी रहे हैं? क्यों आज हम ऐसे हो गए हैं? क्यों आज हम बदल गए हैं? क्यों आज सब कुछ ऐसा हो गया है? मेरी सारी अच्छाइयाँ मिट गई और खो गई। मेरा वो प्यार भी अब तुमको दिखाई नहीं देता। अगर मुझे पता होता सफर का भी अंत होता है। ये आंसू जो बह रहे हैं का
Ngoja tu nikwambie malkia wangu, mimi siwezi kukuita jina lako, maana mimi nimeshakupenda, ndio maana nakuita malkia wangu. Sasa chanzo cha kuja kulala humu ni wewe, yaani mimi ninakupenda kutoka moyoni kabisa. Yaani ukiangalia moyo wangu hapa hujabakiza hata tone lote, umeshalimeza limoyo.
Hivyo una akili? Hapa unafanya nini? Na unajua kazi yako ni nini? Yaani umelala kabisa, umejiachia. Huko geti liko wazi. Vipi kama akitokea wezi?
Usinichekeshe mayo umonde ukuwilila. Kono utunelela kwa maombi gane shimwaniki. Yaani nakutogiwe na mayo. Yaani unakubona tu niki kumoyo kwane kwa kuchukumila tu. Nkoi, ainelela kweshi nkoi. Wazunya kangu. Ila si unakuwaga na kasimu, labda unaogopa kuniambia live. Uniandikie namba mimi baadaye simu yangu nimeiweka chaji pale. Mimi nadhani malkia wangu umenielewa. Ila katwichumu kitomo bagitiraga bahindi. Kela kashi mayo. Kela kashi. Mayo ni chumi yake mayo. Sasa ndo unanipa zawadi kweli ya kofi?
Kwa sasa hivi moyo wangu haufikirii chochote kabisa kuhusu mapenzi, na siko tayari kufungua moyo wangu kwa ajili ya kumpenda mwanamke mwingine. Ninajua maumivu ambayo nimeyapitia.
Nina uhakika kabisa kwamba ujauzito ni wa Mati na sio wa mume wangu.
Kwenye moyo wangu uko peke yako, mimi na wewe mpaka milele. Kila siku nashinda na cheka cheka kama kichaa kwa unavyonikoleza.
Mke wangu, unajua toka nimerudi kazini kiukweli nina furaha sana. Hadi mpaka bosi wangu sasa hivi ananiamini ujue. Yaani nina furaha ambayo siwezi kujieleza kiukweli mke wangu.
Mume wangu, kiufupi tu mimi pia nafurahi. Maana naona kabisa ile furaha yako imerudi. Maana ukizoea kuishi maisha fulani hivi amazing ya furaha, alafu yakapotea ghafla, ujue waga inaumiza. Lakini na enjoy inapokuona unafurahia kiasi hicho, una amani ndani ya nyumba yetu, tuna furaha. Mimi pia namshukuru Mungu kwa umerudi kazini.
Samahani kwa kuwaingilia maongezi yenu boss. Madam, itikale ka dada kapo. Mjua kale madam, nimeshaanza kukapenda penda kidogo. Yaani kale nataka nikakabidhi moyo wangu kawe kamalikia kangu.
Mshimo tena, huishiwi vituko. Haya, hakapo kametoka.
Sasa mimi naende.
Haya, sawa.
Siku hizi mlinzi na rafiki yako wana mahusiano.
Mshimo utamweza mambo yake. Toka lini Ashorina msomi akaenda kuolewa na mlinzi? Nashangaa. Wewe umesahau vituko vya Mshimo?
Nikupe hadithi gani? Hadithi yangu ni wewe. Nikupe ua gani mpenzi? Ua langu ni wewe. Nyayo zangu zimechorwa picha yako mpenzi. Uzuri wako waendana na tabia zako. Mwili wako kwangu zawadi, upendo wako kwangu samadi. Sitakuacha hata tutupwe shimoni. Ishi nami, furahi nami, mpenzi we, mpenzi we, nakupenda wewe. Hello, hello mpenzi,
Tiva.
hello my darling, kwenye moyo wangu uko peke yako, mimi na wewe mpaka milele.
Sana. Najua umenisahau mimi ni nani kwako, lakini haimaanishi unifanyie hivi vyote.
Kwa unavyonikoleza najiamini kupitiliza, wendo wangu bondia mumpenzi, afya yangu niwe, pumzi yangu niwe, chakula changu niwe, na kivuli changu niwe, nikipigwa picha, kopi yangu niwe, ndakupenda sana mpenzi we, tujifiche peke yetu, wabaya wasituone.
Naumia sana.
Stop me. Uwendo babu ule niliotafuta siku nyingi.